Walikuwa kama wazazi siku zote ambazo nimekuwepo huku. Mungu awabariki sana. Na pia namshukuru mchungaji na ofisi ya usharika kwa kuwa pamoja nami kwa kushirikiana katika majukumu ya kila siku. Kwa kweli nawashukuru sana kwa sababu bila wao kushirikiana kila jambo lisingeweza kwenda. Lakini kipekee zaidi kwa sababu nikiwa mtumishi wa dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki, kila mahali pa kazi ni lazima uishi vizuri na wanasema uishi vizuri na mwajiri wako, si ndio? Wakati mwingine usipoishi vizuri na mwajiri wako kila maisha yanakuwa magumu mpaka unaweza kubaki unajishangaa. Lakini katika mazingira ya dayosisi hii nimefurahi sana, na kimsingi hata nikienda Dodoma naona niko tofauti, nimeongezeka hata unene kidogo. Kwa hiyo kwa nafasi hii nimshukuru sana katibu mkuu wa dayosisi kwa sababu yeye ndio alikuwa mwajiri wangu nikiwa mtumishi wa dayosisi hii. Na wiki hii namalizia mkataba kuanzia tarehe sasa sio moja, kuanzia tarehe 2 natakiwa kuripoti kituo kipya cha kazi nikiwa mratibu wa muziki wa dayosisi ya Dodoma na mchungaji wa usharika wa Emanueli pale Dodoma mjini. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru kwa neema yenu, kwa ajili pia ya maombi yenu. Nafikiri maombi yenu ndio yamefanya kabla sijaondoka kupata kituo cha kazi. Amina. Wakati mwingine ukienda kufanya kazi mahali ikitangulia kurudi nyumbani taarifa mbaya, huwezi kupewa kituo cha kazi. Amina. Kwa hiyo viongozi wangu, waajiri wangu pamoja na ninyi, yawezekana taarifa zenu ndio zimefanya nipate kituo cha kazi kabla sijarudi. Kwa hiyo nikifika Jumapili kesho kutwa natakiwa niende kuripoti, na Jumapili ile nikatambulishwe usharikani, na ndio maana nikamwomba mchungaji niombe tuagane kabla ya Jumapili ya tarehe 2, na ndio maana akasema basi tutaitengeneza tarehe 26 ili upate nani mapema, ili pia uende ukaripoti mapema. Amina, mbarikiwe sana.
Tunakushukuru mchungaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chote ambacho umekuwepo katika usharika wetu, lakini katika dayosisi yetu. Umeendelea kuwa mwalimu katika kwaya zetu, ukiendelea kuwafundisha kwaya namna ya kuimba vizuri, kufuata note vizuri. Tunakushukuru kwa kipawa hicho, lakini pia tunakushukuru pia hata kutuwakilisha. Wakati mwingine umekuwa unatuwakilisha jimboni, unatuwakilisha kidayosisi katika mambo yanayohusiana na uimbaji. Mungu akubariki sana. Lakini basi.